E bwana, mambo ni vipi mwana Hot Data 24? Ni wakati ambao of course nakuwa najuzana mambo ambayo yameshika headline kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tuko na moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course anaiwakilisha vyema sana East Africa kutokana na namna ambavyo amekuwa akiufanya muziki wake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akitengeneza strategies ambazo of course zinalipa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunaona ma hit song ambayo anakuwa anaachia yanafika katika level ya hali ya juu sana, yanapokelewa kwenye level ya hali ya juu sana, na kila mmoja anakuwa na vibe kwa asilimia kubwa sana. Na nakumbusha tu goma lake ambalo ametoka kuachia mara ya mwisho hapa linaitwa Holiday, ambayo of course ni moja kati ya goma kali sana cool, ambalo of course inaelezea kuhusiana na mwisho huu wa mwaka na kuelekea mwaka mwingine 2025, ambapo of course tunasikilizia kuweza kuliona likilipuka zaidi tunapoingia pale siku ya mwaka mpya, litaweza kupigwa sana umo clubs na vitu kama hivyo. So ni target za kibiashara ambazo yeye yuko nazo, lakini leo bwana tuko na a big story kumhusu huyu Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna changamoto ambayo ameweza kuipata siku ya tarehe 7 ambayo of course ilikuwa ni moja kati ya siku special zaidi ya East Africa kutokana na kwamba kuna moja kati ya concert kubwa sana ambayo of course ilikuwa inaenda kufanyika kipande cha Nairobi pale Kenya, na ilifanikiwa kuweza kufanyika japokuwa kuna some misunderstanding ambazo ziliweza kutokea au zile sintofahamu fulani hivi ambazo ziliweza ku happen. Of course katika show hiyo ambayo iliweza kuandaliwa na organizers wanaoitwa Furaha City, ilitegemewa kuweza kufanyika siku hiyo ya tarehe 7, na of course ilitegemewa kuweza kuwaona wasanii au A-list kama vile Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania 255, lakini pia Zuchu kutokea 255, vivyo hivyo Rayvanny kutokea hapa 255, ambao of course waliweza kufika mpaka pale kipande cha Nairobi, na Rayvanny na Zuchu walifanikiwa pia kutoa performance kwenye show hiyo ya Furaha City, moja performance kali ambazo ziliweza kufanyika pale, japokuwa kuna sintofahamu ambazo ziliweza kutokea pindi ambapo of course hata Rayvanny ameweza kuiexperience hii alipokutana na kadhia ya Willy Paul kuweza kuitusi nyimbo ambayo of course waliweza kuifanya pamoja kuita takataka. So kwa upande wa Diamond Platnumz bwana akufanikiwa kuweza kuperform kwenye Furaha City, na watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, lakini siku ya leo ameweza kuexplain na kuweza kuelezea kiundani zaidi kwa nini aliweza kushindwa kuweza kuperform kwenye Furaha City, na ni mtu ambaye of course huwa azungumzi sana vitu kama hivi, lakini ameamua kuviweka wazi kutokana na mashabiki wake ambao of course wamekuwa wakishabikia mziki wake, haswa ambao wako nchini Kenya, ambao of course wamekuwa wakipenda sana the way ambacho amekuwa kikifanya 100%. So Diamond Platnumz ameamua kufunguka ukweli wote kwa kuweka wazi kwamba kwenye show yeye alifika mapema sana masaa takriban lisali moja kabla ya show alikuwepo pale, kwa sababu ya utaratibu kwamba msanii inabidi afike kabla ya lisali moja ya show yake kuweza kuperform ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Then baada ya hiyo lisali moja ikifika tu aweze kupanda on the stage aweze kuperform na vitu kama hivyo, kwa sababu ya uchovu pia, lakini pia kuwa on tension, ili akienda kuperform basi inakuwa katika namna ambayo imekuwa bora zaidi. So hii ni namna ambayo of course organizers wengi wamekuwa wakitumia na artist wengi wamekuwa wakitumia principle kama hii, na yeye mara nyingi huwa akifika anapenda kukaa kwenye gari, then akishatoka hapo anaenda direct on the stage kuliko kukaa backstage. So jambo ambalo limekuja kutokea bwana ndilo ambalo limezua gumzo kweli kweli baada ya Diamond Platnumz kufika kuweza kuona kwamba kwenye show yake bwana, kwenye show ya Furaha City kuna ugomvi ambao unazidi kuendelea pale chini na vitu kama hivyo, mambo yakawa ni mengi sana sana kiasi cha kwamba hata Sallam SK ambaye ni meneja wake akaona si mazingira salama zaidi kwa Diamond Platnumz kuendelea kukaa pale. So mwisho siku, kwa kuwa Diamond Platnumz alikuwa ameshalipwa kwenye show yake hiyo kuweza kuperform, alipwa takriban dola za Kimarekani dola 150,000 ambapo of course ni kama milioni 400 hivi ambazo aliweza kulipwa, na yeye alifika eneo la tukio lakini hakupata nafasi ya kuweza kuperform, na hiyo sio shida yake, ni shida ya maorganizers. So akaamua aweze kurudi hotelini kwa sababu za kiusalama zaidi, lakini japokuwa vitu vilivyoanza kuibuka kuweza kuonekana Willy Paul akidai kwamba Diamond Platnumz alikuwa hataki aweze kuperform baada ya Diamond Platnumz kuperform, lakini kumbuka Diamond Platnumz aliweza kuchukuliwa kama headliner. Headliner ni mtu ambaye of course anaenda ku close the show, anaenda kufunga show na vitu kama hivyo. So sintofahamu kama hii imemfanya Diamond Platnumz kuweza kufunguka ili kuweza kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo of course vimekuwa vikifanywa mistake na maorganizers na wasanii pia wenyewe ambao of course wamekuwa wakitaka kiki na vitu kama hivyo, ndivyo ambavyo vimekuwa vikisababisha sintofahamu kama hizi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.